Ukweli mwingine mchungu kuhusu maisha ni kwamba tatizo la stress na msongo wa mawazo huwa inatokana mara nyingi na ukosefu wa fedha. Achana hizo nyingine. Fedha ikikosekana, walio wengi wanakuwa na stress na msongo wa mawazo. Sasa msongo wa mawazo kwenye eneo la fedha unasababishwa na vitu vitano. Moja, kukosa pesa; mbili, kukosa akiba; tatu, kusumbuliwa na mikopo mibaya; nne, kushindwa kuongeza kipato; tano, kukosa uwekezaji. Sasa hizi stress zote unaweza ukazitatua kwanza kwa kujifunza elimu ya fedha. Utapata wapi elimu ya fedha? Hii hapa na kushauri, soma vitabu hivi. Hiki hapa kinaitwa Mikopo na Madeni, kinakufundisha namna nzuri ya kutoka kwenye mikopo mibaya na stress zinazokupa kukosa amani na furaha, ili uweze kujua namna ya kutumia mikopo kujenga utajiri na mafanikio. Kitakufaa sana. Kitabu kingine hiki hapa kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, kinachokufundisha namna ya kutumia pesa kwa nidhamu, kwa mwongozo, namna ya kutengeneza pesa kwa nidhamu, namna ya kutumia pesa kwa nidhamu, namna ya kuweka akiba kwa nidhamu, namna ya kuongeza kipato kwa nidhamu na kuwekeza kwa nidhamu. Na kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Pesa, kinachokufundisha namna ya kutumia pesa kimkakati ili kupiga hatua na kufanya maendeleo makubwa yanayoendana na kasi inayokusudiwa kwenye malengo yako ili utimize maono yako. Vitabu vyote vitakufikia popote ulipo Tanzania kwa namba 0766181367.